Sasa ni sawa sasa. Nilikuwa nataka uchukue hiyo kwanza. Sababu Tinga huwa anatumia youths wakati anataka kufanya maandamano. Ngoja kidogo.
Usiite mtu tafadhali.
Ngoja.
Tulia kwanza, tulia tafadhali.
Hapa mimi nakupatia kitu kwa article. Na wewe unakuja na story yako. Mimi napatiana kitu kwa katiba. Sasa mambo ya followers. Hapa nasikianga kuna watu ya Azimio supporters. Hapa siona Azimio supporters hata mmoja. Nyinyi ni followers. Sababu hakuna kitu una donate kwa Tinga ndio Tinga afanye kazi yake. Wewe ni follower, unafuata tu. Sababu ukiambiwa leo Jacaranda mnapatikana huko. Kamukunji mnapatikana huko. Sasa I'm giving example.
Order tafadhali. Order. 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 Sasa mtaongea nyinyi wote. Order. Okay. Tufanye hivi. Tuseme hivi. We, ani, we, professor, tulia kwanza. Order. Sumo mnyamaza nipeane direction.
Junior, Junior, wewe unatoa nini kwa Ruto?
Sasa. Nani? Professor, tulia kwanza nitakutuma ndio uende. Order tafadhali. Kitu yenye wao inanishangaza ni kitu moja. Mmeletewa watu wa serikali wawili. Serikali imekaramia paka ngoja, ngoja tafadhali. Ngoja tafadhali. Ngoja, ngoja. Order, order. Sasa hiyo ndio shida ya watu wa Azimio kwa hii parliament. Ngoja tafadhali. Poesha eh, poesha eh, poesha eh. Okay. Yaani kuna kitu nataka kuwaelezea. Serikali imegharamia mafuta kubeba watu wa serikali wawili mpaka hapa, alafu mnaanza kusumbua. Hiyo ni heshima kweli? Ngoja kwanza tafadhali. Mpe huyu muda hata amalize sentence ndio uulize swali. Okay, sawa. Sawa. Sawa, sawa, sawa. Endelea, endelea.
Sasa uhusiano ya Raila Odinga na mheshimiwa, uhusiano ya Raila Odinga na mheshimiwa William Ruto. Hiyo ndio motion. Na wanauliza mbele yake kuwa what will be the end game ya hii watu. Tukiongea saa hii bipartisan talks ili fail. Lakini tukipatia information kwa kitu yenye ina room, president yako Mombasa kwa tour. Na Tinga alipatikana Mombasa Friday. Na sijui kama alienda tour. Hiyo watu ya Azimio watatuelezea. Si ndio tunasema?
Wewe mbunge usijibu watu wenye wako nje tafadhali.
Yes. Yes. Sasa kuna kitu imetokota kule Mombasa. Wanatengeneza 10 member committee ya kuendesha mazungumzo ya Ruto na Raila Odinga. Na kuna mtu ametoka hapa Nigeria anaitwa Obasanjo. Na wamekuja na new terms and conditions. Tuachane na hiyo, tu avoid hiyo kabisa. Sasa Azimio wamekuja na mpango kuwa wao huenda waka forward Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa kwa hiyo meza. Watu wenye wametoka nje ya bunge kwenda kufanya mazungumzo kwa ile meza. Watatoa minority na majority. Kimani Ichung'wah akue kwa hiyo meza na mheshimiwa Opiyo Wandayi akae kwa hiyo meza.
Wewe endelea, endelea.
Aturudie hapo. Hakuna kurudia. Sasa ukiangalia vile wametengeneza ni 5-5, ni wakue 10. Sababu wamesema we must incorporate people from outside the parliament. Ndio tutengeneze hii maneno hii iishe. Kuna zile vitu kama government wanaweka kwa meza na kuna vitu kama upinzani wanaweka kwa meza. Upinzani imeweka kwa meza high cost of living. Ruto amesema hakuna kitu kama hiyo. Mkitaka tuelewane hiyo kitu, we punguza hiyo maneno, toa hiyo. Amekataa hiyo. Ashakataa hiyo. Mambo ya kuconstitute the IEBC amesema hapo tunaweza ongea, lakini sio sana. Hiyo ni serikali inaongea. So kuna mahali endgame inafika kuwa ifike mahali ikue the two principles. Ukiongezea na wale wenye wanaenda kwa ile meza ya mazungumzo, kila mtu ako na stand yake. Kuna mahali itafika Wananchi wakose kuangaliwa high cost of living. Waangalie viongozi wako kwa meza na waangalie William Ruto na Raila Odinga peke yake. Wewe tukupatie nini hii? Pande yangu hii. Hao wananchi walikuwa wanafuata huyu 6 million. Unga itarudi pale mahali ilikuwa. Na ukiuliza Tinga kuwa kwa nini hujaangalia sisi, atakwambia mnaniita papa. Kwani hamna papa yenu anaweza kutetea hapo mbele? Wacha mchezo yenu. Sababu ashapata pande ile ingine.
Order, order.
Si umesema tuongee hivyo kweli?
Order, order, order. Professor, kuna swali.
Yes sir.
Mr. Speaker, sir. Fellow honorable members.
Order tafadhali, simsikize swali.
Honorable members.
We mwalimu, ulikuwa umeenda wapi? Oh, unatafuta material, utasaidia huyu.
Mr. Speaker, hii bunge letu hii ni kama inakosa maana. Inakosa maana. Because mtu kama mimi hata hakuna haja nikuje hapa. Nakuja kusikiza nini? These are nonsense. Nakuja kusikiza nini? Najaribu kusikiza vile anasema, narudi kusoma hapo. The end result, the end product. The end product. Ngoja, ngoja. Ngoja. Narudi kusoma the end product. The end product, yeye anakuja anatuambia kama Wakenya ati anaanza campaign. Mlikuwa mnafuata Raila. What are all these nonsense, Bwana Junior? What are all these nonsense? And for your information, mimi hata kwanza sitaki kitu inaitwa nusu mkate. Nusu mkate ni nini? Si kupiga foleni kwa line nipigie nusu mkate kura. Hakuna haja mtu kama mimi basi nakuja kulisten kama, and by Mr. Speaker, you are the problem here. You are giving this gentleman a title heavier than him. A title heavier than him. Sasa anajivunia, anaona ni kana kwamba that's not it. Tell us the relationship kati ya Raila na Ruto. Wacha kuanza kutuweka sisi kama Wakenya ati nani alituma Raila?
Sasa.